Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION. Nadhani ninapomtaja mrembo Jacqueline Wolper ni jina ambalo sio geni kwa kweli.
Ni jina ambalo sio geni.
Ni jina ambalo linafahamika na amefahamika kwa mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo yamemfanya fahamike ni uwezo wake mzuri wa uigizaji.
Yep.
Ni mwigizaji ambaye nadhani tukimweka kwenye listi ya top 10 ya wanawake waigizaji Tanzania, jina lake haliwezi kukosekana.
Licha ya hivyo alishawahi kushiriki Miss Tanzania. Jacqueline Wolper.
Bwana Wolper, lakini hakuweza kui Wolper.
Wolper. Hakuweza kuiwa. Baadaye.
Yes, na ni moja kati ya vitu ambavyo of course nadhani ni mrembo mwenye jina lake, mrembo mwenye nafasi yake kwenye tasnia, mrembo ambaye ni mchakarikaji. Wolper ana mtoto?
Wolper bana, sidhani.
Hana mtoto.
Hana.
Hatujui kama naye basi atakuwa analelewa na bibi yake, hakuna anayefahamu.
Hatujui. Na Wolper imekuwa kwamba ile anavishwa pete alafu hatuelewi pete inakuwa peteni au pete inaishia wapi.
Peteri. Yes, moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS-BILLION anahitaji ifahamu ni kwamba Wolper ameongea, ametangaza, ameweka wazi. Mwanaume atakayefanikiwa kumpa mtoto ni mwanaume ambaye atampa zawadi ambayo hajawahi kuiona.
Okay.
Hajawahi kuiona.
Unajua Wolper amekaa na, yani tuseme amepita na wanaume wengi.
Ametoka kwenye mahusiano na wanaume kadhaa.
Wanaume kadhaa. Vile vile alikuwa na Harmonize.
Yeah.
Mwisho wa siku Harmonize ikawa Harmonize, na kwa muda akatulia kwa muda wa kipindi kirefu. Mwisho wa siku akaja kuwa na Chidi.
Yeah. Yeah, mpenzi wake Chidi Design.
Chidi Design.
Mmoja kati ya wanaume ambao pia inaonekana pia wanatoshana.
Wanatoshana.
Kuna mrembo wangu kutokea nchini Kenya, mwanasbina anaweza kawa anamfahamu. Okonko Tawezana. Yeah, moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri sana.
Yep.
Na kwa upande pia wa Wolper pamoja na Chidi Design, kwa sasa hivi nahisi ndio kapo ambayo iko chini chini, lakini imekaa muda kidogo.
Iko chini chini.
Yaani kama vile imedumudumu fulani hivi.
Ni sawa sawa na Tunda na Whozu. Kwa hiyo Wolper naye na Chidi wametulia. Wamekaa wanawiana, wanakuambia, japokuwa Wolper anajihusisha sana na masuala ya fashion.
Yeah, sure.
Mitindo ya mavazi, na ana duka lake ambalo linauza vitenge na vitambaa, na vitambaa vyake ni quality kwa sababu anakuwa anavitoa nje ya Tanzania.
Yeah, sure. Anakuja kuviuza ndani ya Tanzania. So moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imeweza ku break the internet ni Wolper kuhitaji mtoto.
Yep.
Na unajua kuna umri ambao mwanamke akiufikia anatamani sana kupata mtoto. Na kwa umri wa Wolper, Wolper ni zaidi ya miaka 25.
Yep.
Na kuna wengine anaweza kukwambia kwamba ni zaidi ya miaka 30. Kwenye zaidi ya miaka 40 inagoma. Kwa hiyo ni mwanamke mrembo, kijana wa makamo. So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi tuweze kufahamu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi viweze kufahamika.
Na swali la kujiuliza ni kwamba Chidi yupo kwenye mahusiano na Wolper, alafu Wolper akatangaza kwamba anahitaji mwanaume atakayeweza kumpatia mtoto. Sasa tunajiuliza, Chidi hawezi kumpatia mtoto Wolper mpaka Wolper kaamua kutangaza public kwamba anahitaji mwanaume wa kumpatia mtoto, au hiyo inakaaje?
Mambo ni mengi, mengine ni mazito, lakini ninachokiamini maybe Wolper mpaka naongea hivyo, huenda kuna msemo mpya unaweza kuanza kutumika sasa hivi, Mama Kijacho.
Mama Kijacho.
Kwa sababu mara nyingi wasanii huwa wanaongea vitu kwa mafumbo kidogo, huwa haongei vitu straight, wanaongea vitu kwa mafumbo kidogo. Na Wolper anaposema kwamba mwanaume ambaye ataweza kumpatia mtoto basi atakuwa ndo mwanamume wake wa maisha, basi tunaposikia jambo kama hilo tunaweza tukaconfirm ya kwamba huenda mwanaume wake wa maisha akawa ni huyo ambaye atakuwa amempatia mtoto.
Ni huyo ambaye yuko amempatia mtoto.
Na kwenye kumpatia mtoto huenda ambaye atakuja kumpatia mtoto basi akawa ndo Chidi ambaye anaenda kumpatia mtoto. Harmonize hakufanikiwa,
Hakufanikiwa na hawakudumu hawakuchukua muda mrefu sana kwenye mahusiano yao.
haukuwa muda wa kutisha sana. Diamond Platnumz hakufanikiwa,
Alikuwa anamnyemelea.
alikuwa anamnyemelea, alikuwa amekaa, Maana kumbuka moja ya story ambayo iliwahi kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize kitendo cha kuwa na WOLPER watu walimtukana. Wakasema, "Se huyu mtoto hajielewi. Unakuwaje na mtu ambaye amepita na bosi wako? Yaani unaanza vipi kwa mfano?"
Kwa hiyo inavyosemekana kwamba WOLPER alishatembea tayari na bosi wa Harmonize.
Yeah.
Wakati hiyo Harmonize yuko WCB.
Yes, kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Kwa hiyo maswali yamekuwa ni kama hivyo. Unaanzaje kwa mfano kupindua boss? Maswali yakawa ni kama mengi, lakini kwa bahati nzuri wote walipita kama upepo wa kisulisuli, ukapita ukasahaulika, hakuna kumbukumbu.
Hakuna kumbukumbu.
Yeah, na kwa sasa hivi ndo tunaanza kuiona sasa moment ambayo inamuonesha WOLPER anaingia kwenye hisia zingine. Ukifikisha miaka 30 kama na 5 hivi hauna mtoto, halafu wadogo zako kwenye miaka 19, kwa miaka 22 wanalea watoto wawili, wengine mwenye miaka 28 hivi ana watoto watatu. Unahisi how do you feel?
Hapo nakuwa najisikia vibaya kwa sababu haiwezekani watu ambao mimi nimewazidi umri na tuko familia moja wanitangulie au anitangulie kupata mtoto au kuolewa. Hicho ni kitu ambacho aga kinauma. Haiwezekani mdogo wako akutangulie kuoa au kuolewa au akutangulie kuzaa. Angali wewe ni mkubwa lakini bado hujafikia.
Inakuwa kama vile haina noma, lakini sema kama inauma hivi afu kama haina noma eh?
Hata kama ni ile ya bahati mbaya kwamba amepata mimba akiwa shuleni lakini akanitangulia kuzaa. Kuna muda na mimi itafikia nitakuwa naumia. Why kanitangulia?
Yeah, okay. Noma. Sasa kwa WOLPER nadhani inapofikia hatua anti anti anti, anaona anti zimezidi, nataka mama. Naelewa hivyo. Mwana video ni mwanaume ambaye atampatia ujauzito WOLPER ni mwanaume ambaye ataenda kuyateka maisha yake. Moja kati ya story kubwa zaidi ambayo tumeweza kuipokea leo, moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imeweza kusambaa kwa social media platforms, na moja kati ya story ambazo kila mmoja anajiuliza, hivi mwanamke ukiwa na mtoto unahisi ndio umekamilika eh?
Ya, hapo unakuwa umekishakamilika maana tayari ushaitwa mama. Kwa hiyo kuna hatua fulani umeipiga mbele na maisha yako yanakuwa yako vizuri. Japokuwa wengi tunatupa watoto.
Na wewe?
Wengi wanatupa watoto.
Yeah, okay. Bwana Mwanazbidio ni bwana, wanasemaga lisemwalo la kwanza ndo huwaga sahihi zaidi. Mrembo wangu ametupa la kwanza kabisa hilo tumeri note. Kazi yetu sisi ni kukweka karibia na kila update ambayo nitakuwa naisogeza, of course nimeipokea ili kuhakikisha kwamba kuna sura ambayo inakupita. Endelea kuwasemia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizo, lakini make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na